Hello, karibuni tena darasani. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka nywele hii ya uzi nzuri kama unayoiona. Jambo la msingi, subscribe YouTube channel hii and then tutaanza kugawa partition tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kuweka style pale tu ambapo tutaanza kusuka uzi wetu. Jambo la kwanza, unapohitaji kusuka style hii inabidi uwe makini kwa sababu nywele inabidi uzigawe almost katika vipengele vitatu. Kuna nywele ambazo zitasukwa kuelekea upande wa nyuma kama hizi ambazo unaona hizi. Utachukua uzi wako na kuanza kusokota. Na kitu kingine ambacho nimekuwa nikielekeza kwenye issue ya nywele ya uzi, jamani, usikaze sana nywele. Unapokaza sana utamuumiza mteja. Kwa hiyo jitahidi uzingatie hilo. Okay? Kwa hiyo usikaze mno, just relax, legeza nywele yako, msuke mteja wako. Kwa hiyo tutaizungusha mpaka pale ambapo nywele za mteja wetu zinakaribia kuisha. Na uzuri ni kwamba wa nywele hii hata ukiwa na nywele fupi hii inakufaa. Lakini pia kuna wale ambao hamuunganishi rasta, kwa hiyo hairstyle hii ya uzi ni nzuri nzuri mno. Yeah. Kwa wewe ambaye ni mgeni, hii tunaosuka hapa ni zigzag style ambayo itakuwa ni upande wa pembeni. Tutatwist tu vizuri kwa umakini wa hali ya juu and then nitatumia style hii ya zigzag kwenda kutwist upande zote mbili, ikiwa inamaanisha upande wa kulia na upande wa kushoto. And then nitakwenda kuonyesha ile style nyingine ambayo itaendelea. Kwa hiyo nitaunganisha zigzag zangu kama hivi, upande wa mbele, upande wa nyuma, umeona? Kwa hiyo nitaendelea kuisuka. Kwa wewe ambaye jamani ni mgeni na ndo the first time unafuatilia YouTube channel hii, tunatoa mafunzo ya ususi na urembo. Tunawakaribisha katika chuo chetu ambacho kipo Tegeta, Tanzania, Dar es Salaam. Ada zetu ni kuanzia 300,000 kwa wale ambao utasoma makeup na kusuka, lakini shilingi 600,000 kwa wale ambao utasoma makeup, kusuka, kutengeneza kucha, vitu vyote vya saluni, masuala ya facial, waxing, body massage kwa wale ambao watakuwa na uhitaji. Okay? Tutaendelea kusuka nywele yetu as you can see. Kama utakuwa na swali na chochote, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Tutaendelea kufundisha kwa uzuri zaidi. Mbali na hapo, usikose kunifuatilia katika mtandao wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia katika skrini unazoziona ni namba zetu za simu, okay? Baada ya hapo utakuja kusuka sasa style ambayo itakuwa ni upande wa juu. Ile style ambayo ilikuwa kama imening'inia fulani hivi. Chini utaanza kusokota nywele yako design ya utumbo. Jamani, kwa wale ambao tayari tumekwisha kusoma utumbo, nadhani hii haitakuwa ngumu kwenu. Ila kitakachokuwa tofauti hapa ni kwamba nywele ambayo tunaisuka tumeweka style, umeelewa? Kwa hiyo tumekuwa na style mbili tofauti, almost style tatu tofauti, kwa sababu tumesuka zigzag, tutasuka utumbo and then tutakuja tena upande wa juu ili kuunganisha nywele yetu, tutasuka tena nywele nyingine. Kwa hiyo kisikuchanganye sana, umeelewa? Ni just tu ubunifu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo usije ukasema jamani, mbona mambo ni magumu? Hapana, hakuna kitu kigumu. Yes, cha muhimu ni kufanya mazoezi, lakini pia unaweza ukajiunga na group letu la WhatsApp ambapo ukituma tu message katika namba ambayo nimekuonyesha pale awali, moja kwa moja utajiunga na group letu. Yes. Haya, tunaendelea sasa kusuka nywele yetu. Kwa hiyo tutasuka hapa almost hicho kipande kizima chote ambacho tumekibakisha upande wa juu. Naomba niambie kwamba hapa nimetumia kama dakika, video ina kama dakika 6 mpaka 7. Lakini pia haimaanishi kwamba nywele hii tumesuka kwa dakika 6 au 7. Hapana. Kwa hiyo it take time, chukua muda wako, kwa kuwa ni mgeni au ndo unaanza, unaweza ukasuka mara ya kwanza ukakosea, ya pili, ya tatu. Lakini natumaini mpaka ufikishe mara 5 utakuwa umekwisha kuweza. It's very simple, it's very unique. Ni style ambayo unaweza ukasuka ukaenda popote, ofisini, whatever. Baada hapo tutakwenda kukata zile nyuzi ambazo zimezidi. Kata in case kama nywele yako imekaa vibaya sana, unaweza ukakata na kuchoma. Unaweza ukatia nakshi kama ambavyo pale nilikuonyesha pale awali, tumetia urembo na vitu kama hivyo. Upande wa nyuma niliwaambia tutasuka utumbo ambao utakuwa ni mkubwa kama huu ambayo na kuonyesha hapa.
Kwa hiyo ina maana nyuzi unaweza ukaweka nyuzi almost mpaka hata nyuzi 40 mpaka 30 labda na 5. Yeah, kwa hiyo hivyo ili kupata nywele nene kama inabidi uweke uzi nyingi. Usiwe mba nini, usifiche fiche nyuzi zako. I don't know nizungumzie Kiswahili cha namna gani, lakini ndio hivyo. Okay? And then nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kumbuka tu jina langu ni Farida Othman na kupitia YouTube channel hii tutazidi kujifunza mambo mengi. Niseme asante na kwaherini.